Hii kaunti yenye inapenda amani. Kwanza tunataka kushukuru President, ametembea hapa Kakamega, ametembea Ikolomani hadi amezindua miradi hapa Lurambi mpaka Khwisero akizindua miradi. Mimi nasema asante President kwa vile umekuja hapa Kakamega kutufanyia maendeleo. Hata hiyo mambo ya housing tuliona saa hii wamefungua. Ile kitu sisi kama viongozi wa Kakamega na wakaazi tunasikitika sana ile hapa Kakamega. President amekuja kwa function yake, na Fernandes Barasa akiwa governor wa Kakamega, badala ya president akifungua mradi kama huko Butali, president alikuwa anafungua mambo ya maji. Hapo karibu kulikuwa na barabara ya Butali Maleha. Hiyo barabara Barasa alipromise watu wa Malava atatengeneza. Badala ya kushughulikia hiyo mambo ya mabarabara, yeye ni kuleta goons kwa mikutano ya president. President hana wakati mwingi sana kukuja. Kakamega na Kenya ni kubwa. Kwa hivyo Barasa, heshimu president.
Yes.
Ukitaka mambo ya maendeleo, ukitaka mambo yako ya goons, fanya mkutano yako. Ama ungojee president atoke Kakamega ndio endelee na hii maneno yako.
Mm.
Kwa maana hii maneno sisi ni stakeholders and we have been watching you.
Yes.
Kwa Matungu, kwa kanisa, kuna huyu mama kujidefend. Wewe uko na magoons mingi. Mama siku ameenda kanisa, ukapanga huyo mama kufurushwa na kupigwa. Ilikuwa tena mwezi imepita, sisi tulienda ACK kuswali, ukakuja hapo ukapiga maneja wangu mkamrarua manguo, na aliraruliwa na mtu wako mwenye tunajua kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Na juzi wewe unachukua watoto wa Must, watoto wa Sigalagala, watoto wa Shemberere, watoto wenye hawana hatia, wenye wako na njaa. Una misuse these institutions. Unachukua hawa watoto unawaleta kukuja kupigia viongozi kelele.
Kelele.
Barasa, I'm putting you on notice. Barasa, if the police don't call you to order, pia sisi wakaaji wa Kakamega tutajipanga.
Mm.
Wewe usione ya kwamba
One time.
usione wewe mwenyewe ndio unajua kujipanga.
Mm.
Hata sisi we want peace.
Mm.
Kama president yuko, we want peace.
Yes.
Yeah.
Sisi tutajipanga sawa sawa na tutakutana na wewe mundu kumo.
Mondo komondo.
Mondo mondo.
Wewe Barasa.
One time.
Miaka imepita 3. Na usifikiri wakazi wa Kakamega ni wajinga.
Mm.
Yes.
Miaka imepita 3 na wanakudai pesa. Umepata 18 billion mara 3. Saa hii ni mwaka ya 4. Sisi tuko na machungu. Hao watu wa Kakamega baada ya kufanya maendeleo.
Kazi.
Saa hii wakaazi wa Kakamega kupata Ruto. Wewe hujaleta mbolea hapa Kakamega.
Mm.
Watu wanataka mbolea. Pesa ya education unaletea goons.
Good.
Ile pesa yote ya maendeleo umeweka kwa goons. Na mimi nasema Barasa, you will account for the
Yes, exactly.
you must be account.
Yes.
Na tulikuwa Khwisero, wewe umeleta goons kutoka Siaya, umeleta goons kutoka Bungoma na kila mahali, badala ya kufanya maendeleo. Kwa hivyo Barasa, you are on, you must stop this goonism.
Mm.
Ufanye maendeleo hapa Kakamega. Wote wa Kakamega hatutakubali. Nashukuru Aseka.
Mm.
Ulikuwa umeleta goons kutoka Siaya na kila mahali, na hata wengine walionekana hapo na mipingu. President anafika baada ya dakika 3 na goons wamekuja na mipini. Kweli hiyo ni ungana?
Ah, nashangaa.
Hapana.
Kwa hivyo Barasa, you must work for the people of Kakamega.
Otherwise, Otherwise Barasa.
Huyo ni one term.
Na wewe Barasa utanistopisha kusimama governor.
Hapana.
I am coming for you.
Yes.
I am coming for the governor of Kakamega.
Tunakujua mama, wewe ni mchapakazi.
2027.
Yes.
2027 mama atakunyorosha.
Yes.
2027 nitakutoa.
Governor.
Kwa maana mimi ndio the people's choice.
Na sisi ndio tuko na kura.
Yes.
Yes. Na mimi niko na capacity. Usinione mimi ni mwanamke. Nimekuwa hii Kakamega tangu 2013. Yangu. Na maneno yenye unafanya hapa. Madawa hakuna kwa mahospitali. ECD hazijajengwa. Sisi tukiangalia Kiambu, huyo gavana wa Kiambu ashajenga ECD zaidi ya 500. Wewe hata ECD 10 haujamaliza. Pesa yote una
Goons.
Barasa, mimi nakuomba hii watoto yetu unatumia, chukua watoto wako waende kupigana.
Yeah.
Usichukue watoto wa wengine kwenda kupigana.
Yeah.
Saa hii hata huyu mama ako hapa, mama Achieng, alikuwa tu amekuja kuona mambo ya president, ukatuma watu wako na mabango wakampiga, ameumia kabisa, hata ametoka tu hospitali kukuja hapa saa hii. Kwa hivyo hatutakubali mambo ya Barasa. Barasa must Barasa must Na hiyo mambo yake goons, Barasa must
go. go.
go.
One term.
One term.
This one.
One term. One term.
Wananchi.
One term governor.
Songa.
Nianze. Kwa majina naitwa Consolata Achieng, mkazi wa Kakamega County, mzaliwa wa Khwisero Sub County. Mimi ilikuwa ni on Tuesday tarehe 16 tu, mpendwa President Ruto alikuwa anafanya shughuli zake za maendeleo Kakamega. Atakuwa pale Equity Bank. Nikasema wacha niende. Nikaenda. Hakika nilikuwa tu nimekaa nimetulia, vijana watu pale watu vijana walikuwa na imba imba, na dakika kidogo vijana wa bango ambayo imeandikwa Fernandes Barasa na picha yake. Barasa two term, Barasa two term. Sasa mimi nilikuwa tu najua ni kawaida. Kumbe vijana wakakuja, vijana karibu 10 wamekunywa pombe, wamevuta bangi na mipini, wako nyuma yangu. Sasa katika hiyo harakati Barasa two term, nikastukania nimepigwa na elbow. Ai, kuuliza ni nini? Wakaanza kunipiga. Hakika mtu akatoa chuma akanigonga, na uzuri chuma iligonga hii kitu, nikapiga nduru. Kupiga nduru hapo watu wakaanza kutoroka. Kuenda bado wananifuata. Kukimbia nikakimbia. Hakika wale askari wa Equity Bank ndio walinisaidia. Sasa mimi sijui tulichagua gavana wa kukuja kuua watu ama ilikuwa ni gavana wa kufanya nini?
Aende.
Mimi kama nimesimama hapa, I am a single parent, nashughulikia watoto wangu. Sasa sijui nilichagua kiongozi wa kukuja kuniua ama kiongozi wa kunifanya aje.
One term, one term.
One term. One term.
Aende nyumbani.
President wetu, na kuuliza President Ruto, wakati ambapo unakuja Kakamega lazima zifanyike, wamama mpaka tudhulumiwe. Nauliza President Ruto, watu wako ambao wanafanya kazi gani kama tunadhulumiwa hivi? Kakamega County tuko na shida. President Ruto, na kuomba uingilie hii maneno haraka sana, sababu ikiendelea hivi hata hapo mbele inaonekana sisi ndo tunakupigia kura, inaonekana tutashindwa hata kukufuata penye huko. Naomba amani iwe Kakamega County. Naomba amani iwe Kakamega County. Naomba amani iwe Kakamega County.
Barasa one term.
Haya.
Barasa one term.
Majina naitwa Johnson Haji, nikiwa mkazi wa Kakamega, nikiwa mpiga kura wa Shinyalu. Mimi nimesikitishwa na mambo ambayo yanaendelea Kakamega kutokana na yale ambayo yalifanyika hapa wakati tulikuwa na Rais William Ruto. Sisi tunashukuru Rais William Ruto Kuja kutuletea maendeleo, lakini gavana ambaye tulichagua 2022 yeye amekuja kuharibu mikutano ya rais na kutuletea magoons kutoka Siaya na kuletea magoons kutoka kule Bungoma. Tunashangaa gavana Barasa, pesa ambazo unapewanga kila mwaka 18 billion ni za kufanya maendeleo ama ni za kupea watu magoons? Hakika saa hizi tunashukuru Rais William Ruto, hospitali ambayo Oparanya alituanzishia, sasa Barasa ameshindwa kufanya kazi, Rais William Ruto ndiye anakuja kumalizia ile uwanja yetu ya Bukhungu ambao Oparanya alituanzishia. Gavana Barasa ameshindwa kufanya kazi, William Ruto ndiye amekuja kufanyia kazi. Nataka kukuonya Gavana Barasa, kama umeshindwa na kazi, wewe anza kufunga virago 2027 uende nyumbani.
One term. One term. One term. One term. One term. One term.
Na sisi kama wakazi wa Kakamega hautatulazimishia kukurudisha kwa bunge ama kwa county. Sisi tuko nyuma ya mama Elsie Shimwenyi Muhanda, hautatulazimishia kukupigia kura.